Ya Rabbi uliyeumba mti huno wenye shani, ameuliza wa mamba, Mola ni mjibu nini? Kwa unyonge na kuomba, zing'arishe zangu mboni. Leo tupo kivulini, tumshukuru Muumba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufikia hatua hii. Tuko pembezoni za Serengeti hapa kijijini Nkuyu. Lengo hasa kuja na kukusanyika hapo ni kuanza taratibu za kuhifadhi maswali na kijiji hiki, pamoja na kuweka taratibu za kusoma maswali na kuhifadhi maswali vijana wa hapa hapa kijijini Nkuyu. Tulipenda kuwapa mfano kwamba vijana wa hapa hapa pembezoni na Ngare na sehemu za karibu wanavyohifadhi maswali hayo ya dini. Tunaingia katika kidato cha nne. Katika kidato cha nne mlango wa kwanza unasema zama za Khalifatul Masih wa tatu Hazrat Mirza Nasir Ahmad, zama zake. Kabla ya kuwauliza maswali, ninapenda hao vijana wajitambulishe ili nianze kuwauliza maswali.
Kwa majina naitwa Farid Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Kwa majina naitwa Musa Njile kutokea katika tawi la Nangale.
Uchaguzi wa Khalifatul Masih wa tatu ulifanyika tarehe ngapi?
Uchaguzi wa Khalifatul Masih wa tatu ulifanyika tarehe 8 Novemba 1965.
Ni nani aliyechaguliwa kuwa Khalifatul Masih wa tatu?
Sayyidina Hazrat Hafsi Mirza Nasir Ahmad alichaguliwa kuwa khalifa.
Mwenyezi Mungu alimpatia Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam bishara gani kuhusu Khalifatul Masih wa tatu?
Innal nubashiruka bi ghulamin nafilatan lakh.
Toa tafsiri ya inna nubashiruka bi ghulamin nafilatan lak.
Tumekupa bishara ya kijana mmoja atakayekuwa mjukuu wako.
Hazrat Hafiz Mirza Nasir Ahmad alizaliwa lini?
Alizaliwa tarehe 16 Novemba 1909 mjini Kadiani.
Mnamo 17 April 1922 Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiyallahu anhu alipohifadhi kwa ukamilifu Quran tukufu alikuwa ana miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 13.
Kuanzia mwaka 1939 hadi 1944 Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiyallahu anhu alikuwa ana cheo kipi?
Alikuwa mwalimu mkuu wa Jamia Ahmadiyya Kadiani.
Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiyallahu anhu alikuwa Sadr Khudamul Ahmadiyya Markazia kwa muda gani?
Kuanzia mwaka 1939 hadi 1946.
Kuanzia mwaka 1944 mpaka 1965 Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiyallahu anhu alikuwa ana cheo kipi?
Mkuu wa Talimul Islam College Kadiani, Lahore na Rabwah.
Yani Talimul Islam ilikuwa Kadiani, baada ya ugawanyo wa Pakistan na India, hiyo hiyo idara yani chuo kimeenda Lahore, mji wa Lahore. Alibaki yeye mkuu wa chuo na Rabwa pia aliendelea na cheo hiki. Nani alikuwa Sadr Majlis Ansarullah Markazia kuanzia 1954 hadi 1968?
Hazrat Mirza Nasir Ahmad.
Nani alikuwa Sadr Anjuman Ahmadiyya kuanzia 1955 hadi 1965?
Hazrat Mirza Nasir Ahmad radhiyallahu anhu.
Mpango gani wa kwanza wa fedha ulianzishwa katika ukhalifa wa tatu na jumuiya iliambiwa kuchanga kiasi gani?
Mpango wa kwanza wa fedha ulikuwa unaitwa Fazl Umar Foundation na mchango wa rupia 25,000 ulitakiwa kuchangwa katika miaka mitatu. Mchango huo ulikuwa una kusudio la kuendeleza shabaha za Hazrat Khalifatul Masih wa pili kama kumbukumbu zake.
Kiongozi wa nchi gani alijiunga na jumuiya ya Islamu Ahmadiyya na kutimiza bishara gani ya Masihi aliyeahidiwa?
Gavana Jenerali wa Gambia, Afrika Magharibi, Alhaji Sir FM Singati, yeye alijiunga na Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya mwaka 1963, akachaguliwa kuwa Gavana Jenerali mwaka 1965. Yeye alimuomba Hazrat Khalifatul Masih wa tatu nguo za Masihi Maud ili apate baraka. Hivyo utabiri wa falme waitafuta baraka kutoka katika mavazi yake na ulitimia kwake.
Mashaallah. Khalifa mtukufu wa tatu alipendekeza mwito gani kwa vijana wa Kiahmadiyya?
Ufunuo wa Masihi Maud uliandikwa kwa Kiurdu. Telaji zana lahen usko pasadi aini, yaani yeye akapenda njia zake za kujinyenyekeza.
Teri ajzana rahe usko pasand aaye. Vizuri. Taja ufunuo wote wa Khalifatul Masih wa tatu.
Bushura lakum. Bushura lakum.
Nini maana ya maneno haya bushra lakum?
Muwe na habari njema.
Taja ufunuo ule waliofunuliwa watu watatu, Sayyidina Ahmad alayhi salam, Hazrat Khalifatul Masih wa pili na Hazrat Khalifatul Masih wa tatu.
Ya Dauda inna jalna khalifatan fil ardi.
Nini maana ya Dauda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi?
Ewe Daudi, tumekufanya uwe khalifa katika ardhi.
Mnamo 22 April 1966 nani alianzisha awamu ya tatu Daftar Som ya Tahriki Jadid?
Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alianzisha awamu ya tatu.
Wakfu Jadid Daftar Atfal, sehemu ya watoto, ilianzishwa lini?
Mnamo tarehe 17 Oktoba 1966.
Nani alianzisha Wakfu Jadid Daftar Atfal, sehemu ya watoto?
Hazrat Khalifatul Masih Thalith.
Hazrat Khalifatul Masih Thalith aliwaambia watoto wa Kiahmadiyya wachangie kiasi gani katika mpango wa Wakfu Jadid Daftar Atfal?
Rupia 50,000.
Taja jina la msikiti mkubwa wa jumuiya katika Pakistan.
Msikiti wa Aqsa Rabwa.
Msingi wa msikiti wa Aqsa Rabwa uliwekwa lini?
Msingi wa msikiti wa Aqsa Rabwa uliwekwa tarehe 28 Oktoba 1966.
Msikiti wa Aqsa Rabwa ulifunguliwa lini?
Ulifunguliwa tarehe 31 Machi 1972.
Jiwe la msingi la maktaba ya Ukhalifa Rabwa iliwekwa lini?
Tarehe 18 Januari 1970.
Nani aliweka jiwe la msingi la maktaba ya Ukhalifa Rabwa?
Hazrat Khalifatul Masih wa tatu.
Hazrat Khalifatul Masih Thalith au tatu alizindua lini maktaba ya Khalifa Rabwa?
Tarehe 3 Oktoba 1971.
Katika matembezi ya Afrika mnamo mwaka 1970 Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alionana na viongozi wa nchi zipi?
Rais wa Nigeria Bwana Yakubu Gowon, Rais wa Ghana, Rais wa Liberia Bwana Tubman, Rais wa Gambia Bwana Daudi Jawara na Waziri Mkuu wa Sierra Leone.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alianzisha mpango wa Nusrat Jahan kwa ajili ya nchi za Afrika?
Tarehe 24 Mei 1970.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alizindua Nusrat Jahan Reserve Fund?
Tarehe 12 Juni 1970 ikazinduliwa Nusrat Jahan Reserve Fund.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa tatu aliweka aina maalum ya leso ya Khuddamul Ahmadiyya?
Tarehe 5 Oktoba 1972 katika Ijtimaa Markazi ya mwaka.
Lini Hazrat Khalifatul Masih Thalith radhiallahu anhu alitangaza mpango wa Jubilee wa miaka 100?
Tarehe 28 Disemba 1973 katika mkutano wa mwaka alitangaza mpango huo wa Jubilee.
Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alitangaza nini mnamo tarehe 8 Februari 1974?
Alitangaza mpango wa kiroho wa maombi ya Jubilee ya miaka 100.
Taja majina ya wawakilishi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya waliohudhuria kuhojiwa katika Bunge la Taifa la Pakistan mwaka 1974.
Hazrat Khalifatul Masih wa tatu radhiallahu anhu, Hazrat Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu, Muhammad Ahmad Mazhar, Maulana Abdul Atta na Maulana Dosti Muhammad Shahid.
Katika Bunge la Taifa ujumbe Waislamu wa Ahmadiyya ulihojiwa siku ngapi mnamo mwaka 1974?
Siku mbili Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alisoma itikadi za Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na baadaye kwa siku 11 maswali na majibu yakaendelea.
Kiongozi wa Bunge la Taifa na waziri mkuu wa zamani wa Pakistani Zulfikar Ali Bhutto, ambaye alitangaza uamuzi kwamba Waahmadiyya si Waislamu, alinyongwa lini na wapi?
Alinyongwa tarehe 4 Aprili 1979 katika gereza kuu la
Rawalpindi.
Rawalpindi
Mkutano wa kihistoria wa kuvunja msalaba ulifanyika lini?
Ulifanyika tarehe 2, 3, 4 Juni 1978.
Mkutano wa kihistoria wa kuvunja msalaba ulifanyika wapi?
mjini London. Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alihudhuria binafsi katika hafla hiyo na baadaye tarehe 4 alitoa hotuba yake ya mwisho.
Ijtimaa ya mwaka wa Khuddamul Ahmadiyya Markazia iliyofanyika mwaka 1980 ina umuhimu gani makhsus?
Mkutano huu ulifanyika kwenye muunganiko wa karne ya 14 na 15. Siku zote hizo tatu za mkutano, Hazrat Khalifatul Masih wa tatu alitoa hutuba ya kuamsha jazba kubwa.
Tarehe 9 Oktoba 1980 msikiti mmoja ulijengwa katika nchi ya Hispania. Taja jina la msikiti huo.
Masjid Bisharat.
Waislamu walitawala nchi ya Hispania miaka mingapi?
Miaka 700.
Waislamu waliuawa na kufukuzwa na Wakristo kutoka nchi ya Hispania. Tukio hili lilitokea kabla ya miaka mingapi?
Takriban 700.
Miaka.
Takriban miaka 700.
Nani aliyeweka jiwe la msingi la Masjid Bisharat wa Hispania?
Hazrat Khalifatul Masih wa tatu aliweka jiwe la msingi katika msikiti huo.
Tujue Hispania, Waislamu walipoanza kipindi cha makhalifa, Hispania ilikuwa nchi ya Waislamu. Wanasayansi, viwanda, yani maendeleo makubwa sana uliibuka. Kila ilmu ilikuwa imepatikana. Basi kilichotokea kimetokea mpaka wamepata Wakristo nguvu na kuwavamia na kuwaua hatari sana na kuwafukuza nchi ya Hispania. Miaka 700 misikiti yote yamebadilishwa kwenye kanisa, yamebomolewa, yameharibikiwa. Waarabu walikuwa hapo hapo, lakini hawakupata nguvu tena kuchukua nchi, kurudisha nchi. Baada ya miaka 7, Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumejenga msikiti wa kwanza pale, inaitwa Masjid Bishara, yani habari njema. Katika Ulaya msikiti wa kwanza waliojenga ni wa Ahmadiyya 1924 London, inaitwa Masjid Fazal, msikiti wa kwanza. Siku hizi Ulaya kuna msikiti mkubwa kuliko misikiti yote Ulaya, unaitwa Masjid Baitul Futuh, msikiti mkubwa kama kijiji, mkubwa sana, kijiji kadogo tuseme, lakini ni msikiti mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ametuwezesha, kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu tumepata uwezo huo.
Nani aliyeweka jiwe la msingi wa Masjid Bisharat wa Hispania?
Hazrat Khalifatul Masih wa tatu aliweka jiwe la msingi katika msikiti huo
Masjid Bisharat wa Hispania ulifunguliwa mnamo tarehe 10 Septemba 1982. Nani aliyefungua msikiti huo?
Hazrat Khalifatul Masih wa nne
Wanne. Sawa. Katika mkutano wa mwaka wa 1981 Hazrat Khalifatul Masih Thalith alipatia jumuiya Ahmadiyya Sitara Ahmadiyya. Lengo lake lilikuwa nini?
ili iwe nishani ya watawa waliozaliwa na watakaoendelea kuzaliwa mpaka siku ya Kiyama.
Sitara Ahmadiyya, nyota ya Ahmadiyya ikoje?
Nyota hiyo ina kona 14, katika kila kona imeandikwa Allahu Akbar na katikati imeandikwa La ilaha illallah.
Mti ulioimba Mahmudi 50, mbona siuoni shamba, angeliukosa nani? Au na tuperemba, upime zetu mizani. Leo tupo kivulini, tumshukuru Muumba. Mti huu ulovamba uene duniani, upitile kila nyumba, wa ukwe wote nyuni, sio mti wa mkwamba uwachome miguuni. Leo tupo kivulini, tumshukuru